Imeenda yote na inaendelea kuenda.
Naam, na sasa nataka tuelekee katika eneo la Othaya ambapo mwenzangu Clement Masombo yuko pale katika kanisa la AIPCA ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria hafla ambayo ni ya kanisa hilo Othaya kule. Je, kipi kinatarajiwa na ni viongozi gani tayari wamewasili eneo hilo? Mwenzangu Clement Masombo.
Naam, shukran sana Yeri. Ni tunakujia njia moja kwa moja kutoka eneo hili la Othaya, kaunti ya Nyeri, ambapo hii mahali tupo ni kanisa la AIPCA la Kagere, na leo hii Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria hafla muhimu sana kwa kanisa hili, hafla ambayo ni ya kutakasa mafuta yatakayokuwa yakitumika katika kanisa zote ambazo ni za AIPCA kote nchini. Na kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba rais tunaarifiwa kwamba ashafika, yuko katika sehemu fulani ambapo wale maaskofu na makasisi wa kanisa hili wapo wanaendelea na hiyo shughuli ya kutakasa hayo mafuta na kuwapa wale makasisi ambao watakuwa wakiyatumia kwa shughuli mbalimbali za kanisa. Vile nimesikia wenyewe wakieleza ni kwamba haya ni mafuta ambayo yatakuwa yanatumika kupaka wagonjwa na shughuli zingine za kanisa ambazo zinahitaji mafuta hayo ambayo ni yatakuwa yakishatakaswa yatakuwa mafuta matakatifu. Lakini ziara ya rais pia haijakuja tu, tunaamini kwamba rais hajakuja tu kuhudhuria hafla hii, ikizingatiwa kwamba tayari vile taifa liko ni kama tushaingia ule msimu wa siasa, na tunatarajia kwamba bila shaka rais atakuwa akizungumzia siasa sana sana zile ambazo zinahusu eneo hili la Mlima Kenya. Kumbuka kwamba hili ni eneo ambalo lina usemi mkubwa ikifika wakati wa uchaguzi ama wakati wa siasa. Hili ni eneo ambalo tukizingatia kama uchaguzi uliopita, eneo ambalo lilipewa nafasi ya kuwa serikalini na nafasi hiyo ya naibu rais, na yule aliyeondoka Rigathi Gachagua, nafasi yake ikachukuliwa na Profesa Kithure Kindiki ambaye ndio naibu wa sasa. Na hili pia tukielekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 tunatarajia kwamba siasa za eneo hili bila shaka zitashika kasi. Vile vile tunatarajia kwamba rais huenda akawa azungumza kuhusu miradi mbalimbali ya serikali kuu katika eneo hili. Tunazungumza kuhusu viwanja vya kuchezea mipira, viwanja mbalimbali, masoko ambayo yamekuwa yakijengwa, vile vile barabara, na bila kusahau zile nyumba za bei nafuu ambazo hapa Othaya kunazo, eneo bunge la Tetu kunazo, kule Kieni kunazo, kule Mathira Karatina kunazo, na hata Nyeri mjini pia kunazo. Kwa hivyo tunatarajia kwamba rais atakuwa akizungumza kuhusu mahali ambapo miradi hiyo imefikishwa, vile vile miradi mingine kama usambazaji wa maji ya kutumia, maji ya kunyunyuzia mashamba, maji ya kuimarisha kilimo na hata kusambaza umeme. Juzi tu tuliona katibu mkuu katika ile wizara ya Kawi, Alex Wachira alikuwa eneo bunge la Kieni akiendeleza ile shughuli ya kusambaza umeme kwa wakazi wa eneo hilo. Kwa hivyo tunatarajia kwamba rais atakapofika ama atakapoingia katika ukumbi huu na vile vile viongozi wengine ambao wameambatana nao, siasa bila shaka, na kuzungumza kuhusu maendeleo ya eneo hili. Yeri.
Asante sana. Je, tutakuwa tukitarajia kwamba rais huenda akawa anamjibu rais mstaafu Uhuru Kenyatta na wale viongozi wa ule muungano wa upinzani ambao walikuwa Kirinyaga jana, ambapo walikosoa wale jamii kwa kuweza kuchagua licha ya kupewa ushauri wa Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2022?
Yeri, naomba tu kama unaweza rudia swali tafadhali, sija kupata kwa njia nzuri sana.
Jana tulimwona rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwasuta baadhi wa makanisa na vile vile akiwaambia kwamba niliwapa ushauri hamukusikiza. Unadhani leo huenda Rais William Ruto akajibu yale makombora ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta?
Tunatarajia kwamba huenda akagusia hilo swala, manake ile hali ya rais kwa sasa tunavyoona ni kwamba amekuwa akijibizana na wapinzani wake. Kwa hivyo huenda akakwazwa, huenda alikwazwa na pengine akatoa jibu, manake rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni kweli alisuta baadhi ya makanisa kwamba wao ndio walishawishi wa Kenya sana sana kuhusu ule uongozi wa sasa. Kwa hivyo huenda akazungumza Na pia ule tu mkutano kukutana kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua pia una usemi wake wa kisiasa katika eneo hili. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tunatarajia kwamba Rais William Ruto atakuwa akizungumzia leo akifika kwenye ukumbi huu.
Asante sana Clement Masombo, tarudi kwako baadaye wakati Rais William Ruto atakuwa anafika katika maeneo hayo kuweza kufahamu ni kipi ambacho atakuwa anakizungumza na kuhutubia wakazi na waumini wa AIPCA katika eneo hilo la Othaya, ambapo masuala mengineo ya kidini yatakuwa yakifanyika kwa sababu imetajwa kuwa ni hafla muhimu sana ya kanisa hilo la AIPCA katika eneo hilo la Othaya. Tuangazie taarifa hii sasa. Watu wawili wamejeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na ndovu katika kijiji cha Bathi, eneo bunge la